Zilizopita nilikuletea habari hapa Jisompo TV nikikujuza nikusogezea video ambayo ilikuwa ikizungumzia Ally Kamwe akifunguka juu ya changamoto ambazo kwa sasa amekuwa akizipitia katika upande wa kazi yake huko, ambapo aliweza kudai sana ameweza kuibua baadhi ya vitu ambavyo ni changamoto vinavyokuwa anavipitia. Lakini kwa sasa taarifa zilizopo kwa sasa ni kwamba Ally Kamwe baada ya kuhudumu kwa misimu miwili kama meneja wa idara ya habari na mawasiliano Yanga, leo ameandika barua ya kujiuzulu katika nafasi hiyo baada ya kutumika kwa kipindi hicho ambapo alianza rasmi kuweza kutumika katika klabu hiyo tarehe ikiwa ni Septemba tarehe 25, 2022, lakini leo Julai 29 ameweza kujiuzulu rasmi. Julai 2024 ameweza kujiuzulu rasmi, na muda wote tutaweza kutangaziwa taarifa rasmi kuhusiana na Ally Kamwe. Basi hapa nimekusogezea taarifa ambazo utaweza kujua chanzo kikubwa cha yeye kujiuzulu, huku zikiendelea tetesi kuhusiana na yeye issue ya Haji Manara. Kumbuka hapo awali Haji Manara ni miongoni mwa wasemaji ambao walikuwa kidogo wana kifungo, kwa hivyo ilikuwa ni vigumu kuweza kuchukua. Na hapo tunakumbuka Ally Kamwe aliweza kuchukua nafasi hiyo baada ya msemaji Haji Manara kuweza kuondoka. Taarifa zisizo rasmi zinasema kuwa Ally Kamwe sababu kubwa ya kuweza kuondoka ni kupisha kiti cha aliyekuwa msemaji kwa awali, msemaji wa habari wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara. Kwa hivyo inasadika kuwa baada ya kupita hiki kipindi basi inabidi aweze kuchukua nafasi hiyo. Basi hapa nimekusogezea baadhi ya interview aliyoifanya Ally Kamwe kuhusiana na yeye akizungumzia kuhusiana na Haji Manara. Hapa ukisikiliza kwa makini basi unaweza kugundua sababu kubwa iliyosababisha aweze kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans.
Haji ni mtu wa ajabu kaka. Wallahi billahi nilijiapiza kwamba kama issue ni salamu kiasi cha yeye kunidhalilisha mbele ya watu kwa kosa ambalo limetokana na issue za kimtandao za kuandika. Sio ni yaani kosa ni kuandika. Sio kama tulibishana jambo kubwa kaka.
Kwa kuandika.
Ni kuandika ile NB ambayo yeye aitafsiri mimi nimemdhalilisha. Nikasema kama hili ndiyo kosa kiasi cha mtu kutokusalimia, wallahi wa billahi na mimi sitamsalimia tena. Na mimi sitahusika naye lolote lile. Hatukutani popote pale. Yeye ana maisha yake, Mwenyezi Mungu kamjalia na vitu vyake, mimi na mambo yangu napita, hatuna njia tunakutana. Wallahi, yani shaja pia hakuna tunakutana. Kwa hiyo yeye juzi kani unblock.
Na bado mmeblokiana bado.
Ndi Haji ni mtu wa ajabu kaka. Juzi issue ya George Mpole. Ili ajue nilisema nini, kwa hiyo akani unblock, aone niliposti nini. Mimi najua exact. Akaona hicho kiposti, akaenda akaspin ile agenda. Akahamasisha mashabiki wa Yanga, Ally Kamwe anamchukia Mayele. Ndio maana amewekea kampeni ya kumnanini Mpole ashinde tuzo. Mashabiki wetu kwa ile sauti niliyokuambia ya mtu ambaye anasema wanaamini. Ametengeneza uhasama ambao ulikaribia kuniletea matatizo Arusha. Mashabiki wa Yanga. Ujue unatengeneza chuki ambayo inakaribia wewe.
Yaani Haji ni yule yule. Yaani Haji huwa habadiliki katika mambo ya msingi kabisa. Kuna mambo hawezi kubadilika. Nitaitumikia Yanga kwa nguvu kubwa, na tuna miradi. Mradi wa kwanza ni wa jezi. Hivi karibuni tutazindua jezi mpya za msimu wa 2024/25. Nitashiriki kupush mradi ule. Una faida kwa klabu, kwa wadhamini, una faida kwa wanachama na washabiki wa Yanga. Lakini tuna mradi mwingine wa wiki ya wananchi, ishatangazwa tarehe 4. Najua tarehe 3 kuna watu watakuwa wanafagia uwanja. Sisi tarehe 4 tuna jambo la kitaifa.